To my channel. And also press this bell icon.
Yes bana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni April 23 mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikukumbusha kwamba tunapewa nguvu na Smart Fashion ambao hawa ni wauzaji wa nguo za jumla na rejareja kutokea kule nchini Dubai, China pamoja na Uturuki, na wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Raha na Mchikichi. Hakikisha basi unawatembelea katika ukurasa zao za Instagram kwa jina la smart_fashion64. Lakini pia tunapewa nguvu na Dar City Classic Barbershop ambao hawa ni mabingwa wa kuweza kunyoa nywele mitindo yote, lakini pia wanapatikana kule Mtoni Kijichi, na watembelee katika mitandao ya kijamii kwa jina la Dar City Classic Barbershop uweze kuhakikisha kwamba unapata huduma zao ambazo wanazitoa katika saluni yao. Na moja kwa moja tuendelee na udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia habari ambazo zipo katika meza magazeti. Katika meza magazeti ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwananchi, gazeti la Spoti Extra, gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Machinga Sport, gazeti la Habari Leo, gazeti la Majira, pasipo kulisahau gazeti la Spoti Uelekeo. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama habari kunako gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanaspoti katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Yusuf Manji ambaye aliwahi kuhudumu kama mwenyekezaji mkuu katika kikosi cha Yanga Afrika, lakini pia aligombea wenyekiti ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Na habari hii inaandika Manji afunguka, tatizo la Simba ni mtu huyu. Manji afunguka, tatizo la wekundu wa Msimbazi Simba ni mtu huyu. Manji ambaye mwaka 2012 aligombea wenyekiti wa Yanga Afrika na kushinda, ikiwa na siku chache baadaye timu hiyo kuchapa mabao 5-0 na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Afunguka alivyokuwa akiwa bana enzi zake, huku habari nyingine ikiandika 2-1 Manji akishuhudia mechi ya watani wa jadi Jumamosi katika dimba la Benjamin William Mkapa ambako wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kulipoteza. Na habari nyingine katika gazeti hili inaandika ratiba ligi kuu Tanzania bara leo Jumanne, ambako JKT Tanzania kuweza kukipiga dhidi ya Dar es Salaam Yanga Afrika majira saa 10 kamili za jioni katika dimba la Isamunyu, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 9. Gazeti la Mwanaspoti linaandika rekodi za mabondia warembo bongo hawa hapa, huku habari nyingine ikiandika mabondia wengi wamekuwa wakivuzia kwa urembo, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 21. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Uhuru Ukweli Daima. Habari kubwa katika gazeti hili la Uhuru Ukweli Daima katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kwa mbali yupo Khalid Aucho kutokea pale katika kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Na habari hii inaandika Dabo awakia masweka wa Azam FC. Dabo awakia masweka wa Azam FC. Huku habari nyingine katika gazeti hili inaandika kiungo wa Simba Sadio Kanouté kushoto na Khalid Aucho wa kikosi cha Yanga Afrika wakiwania mpira katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara uwanja wa Benjamin William Mkapa Dar es Salaam mwishoni mwa wiki iliyopita. Yanga ilishinda goli 2-1. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. JKT Tanzania Yanga ni mechi ya namba. JKT Tanzania na Yanga ni mechi ya namba, huku Zidane mbioni kuweza kupewa kibarua Bayern Munich, huku habari nyingine ikiandika alama 58 pointi zinazo Yanga Afrika katika ligi kuu Tanzania bara baada ya kucheza michezo 22. Huku habari nyingine katika gazeti hili inaandika wasanii wamlilia Gardner Bashi, huku wasanii mbalimbali wameweza kusikitishwa na kifo chake aliyekuwa mtangazaji maarufu wa Clouds Media Group CMG Gardner Habash, huku habari hii ikiandikwa katika ukurasa 23.
Ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba Queens nguvu zote kwa Yanga Princess baada ya kuweza kuvuna pointi 6 katika mechi mbili zilizopita. Benchi la ufundi la Simba Queens limesema hivi sasa nguvu zake zote zinaelekea katika mchezo ujao dhidi ya Yanga Princess, linaandika gazeti la Sport la Uhuru katika ukurasa 23. Gazeti la Uhuru linaandika mechi kubwa EPL, Arsenal kuweza kukipiga dhidi ya Chelsea uwanja Emirates leo hii saa 4 kamili za usiku, linaandika gazeti la Uhuru ukweli daima katika ukurasa 23. Na nikileka kando gazeti la Uhuru ukweli daima sasa mikononi mwangu naliangazia ile ni gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti la Nipashe katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Kibu Dennis Mkandaji pamoja na Stephane Aziz Ki, lakini pia kwa mbali namuona Chama pamoja na Djigui Diarra, na habari hii inaandika ndoto ya Azam FC. Hii hapa ndoto ya Azam FC kuweza kumpata Aziz Ki, Kibu Dennis, Clatous Chota Chama pamoja na Djigui Diarra. Aliweza kunukuliwa kiongozi mmoja wa kikosi cha Azam FC kwamba wanahitaji kuweza kutuma ofa kwa Stephane Aziz Ki, Kibu Dennis pamoja na Clatous Chota Chama, pasipo kumsahau goalkeeper nambari 1 wa kikosi cha Yanga Afrika Djigui Diarra, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 9. Gamondi ni ngumu kuweza kushinda tena tano. Gamondi afunguka, ni ngumu kuweza kushinda tena tano. Asema kilichobaki ligi kuu kwa Yanga Afrika sasa ni kutafuta pointi 3 na si ushindi mnono, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 9. Nipashe linaandika Aziz Ki Chama wawindwa na Azam FC. Aziz Ki na Chama wawindwa na Azam FC katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ni mafanikio United kuweza kutinga katika fainali za FA. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Jamvi la Habari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Jamvi la Habari katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha kikosi cha Azam FC na habari hii inaandika TPLB yarahisisha mechi za Simba na Azam. TPLB yaahirisha mechi ya Simba na Azam FC ni kuzipisha fursa za kuweza kushiriki katika michuano ya kombe la Muungano, linaandika gazeti la Jamvi la Habari katika ukurasa 9. Diamond amefichua ujanja wake ulipo, huku habari nyingine ikiandika mbadala wa Mohamed Salah Liverpool huyu hapa. Na habari nyingine katika gazeti hili inaandika Tanzania Prison na Kagera Sugar hakuna mbabe. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hilo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga Sport katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Feisal Salum Feitoto, na habari hii inaandika Faisal Azam FC tunaitaka nafasi ya pili. Faisal na Azam FC tunaitaka nafasi ya pili. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ken Gold yatinga ligi kuu NBC, Tanzania Prison Kagera Sugar watoka suluhu ya 0-0, huku bodi ya ahirisha mechi ya Azam FC pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba kupisha michuano ya Muungano, linaandika gazeti la Sport Wananchi katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Tanzania Yetu katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Ayub Black Lady yupo Chemaloni pamoja na mchezaji mwingine wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na habari hii inaandika kombe la Muungano Zanzibar, Simba kushiriki kushuka dimbani na KFC kesho New Amaan Complex. Kombe la Muungano Zanzibar, Simba kushuka dimbani dhidi ya KFC kesho New Amaan Complex, huku Arsenal kulipa pauni milioni 51 kumsajili Volvic. Katika ukurasa 6 ndipo taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Baka kumsajili Luis Diaz katika ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hilo la Tanzania Yetu sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Sport Uelekeo. Habari kubwa katika gazeti hili la Sport Uelekeo katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha CEO wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia wapo mashabiki na viongozi wa kikosi hicho. Na habari hii inaandika wanachama wa Simba Sasa wacharuka, wanachama wa Simba sasa wacharuka, wapo wale waliokuwa watiifu kwa viongozi, linaandika gazeti la Spoti Uelekeo katika ukurasa 22. Gazeti la Spoti Uelekeo linaandika Dr. Nchimbi azuru kaburi la Komba, huku habari nyingine inaandika kwa heri Captain Giabashi na jezi za Yeyusha mapambano katika ukurasa 7 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hilo la Spoti Uelekeo, sasa mikononi mwangu na aliangazia gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa katika gazeti hili la Dira Mtanzania katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Inoki Inonga Baka, na habari hii inaandika Inonga aanza kuwachanganya Simba, Inonga aanza kuwachanganya Simba. Arusha waitamani Afcon, Arusha waitamani Afcon. Aziz Ki Faisal michuano mzito ufungaji bora. Aziz Ki na Faisal Salum Toto michuano mizito katika kile nafasi ya ufungaji bora. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Majira, kuna habari picha hapo ikimuonesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha Yanga Afrika. Yupo Kennedy Musonda, yupo Aucho pamoja na Mudathir Yahaya. Na habari hii inaandika JKT Tanzania waikaribisha Yanga Afrika leo hii. Issa Munyo watoa ujumbe mzito, Gamondi asema hana wasiwasi. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TPLB yaahirisha mechi za Simba na Yanga. TPLB yaahirisha mechi za Simba na Yanga. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Harmonize apiga dongo Simba kuhusu Babra. Harmonize apiga dongo Simba kuhusu Babra, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 22. Na mpaka kufikia hapa sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikukumbusha kwamba tunapewa nguvu na Smart Fashion, ambao hawa ni wauzaji wa nguo za kike na za jumla na rejareja. Wanapatikana Kariakoo, mtaa Raha na Mchikichi, lakini pia wanapatikana katika ukurasa wa Instagram kwa jina la smart_fashion 64. Fika hapo basi moja kwa moja kuweza kujihakikishia kwamba unapata nguo za kali na kwa bei rahisi. Lakini pia nikukumbushe kwamba Da City Classic Barbershop, mabingwa kuweza kunyoa nywele mitindo yote, mabingwa kuweza kupaka scrub, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba wanakufanyia massage ili mwili uweze kuwa fresh, kuwa bomba, kuwa wa kisasa. Fika basi Mtoni Kijichi kuweza kuhakikisha kwamba unapata hizo huduma. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.